Ukiona shetani amekubana hapo, maana yake ushindi wako uko hapo. Kwa sababu shetani anaenda kubana mahali ambapo ushindi uko hapo. Hem, jaribu kuangalia mnavyoishi na mume wako. Jaribu kuangalia mnavyoishi na familia yako. Ukifanya mambo mengine hawasemi. Lakini inapoonekana una ajenda binafsi inayohusiana na kumtafuta Mungu, ni kama kuna kakesi fulani pale nyumbani hakakai sawa sawa. Ungeweza kuchelewa hata leo kama umetoka mahali pengine ukawaambia wanakueleza vizuri, lakini ukiwaambia tu nilikuwa kwenye seminar, nilikuwa evening glory, utasikia kuna maneno ya kejeli yanayoachiliwa humo ndani ambayo wakati mwingine yanakufifisha. Unasema basi tu ngoja ninyamaze kimya, niache tu haya masuala ya ibada. Ukithubutu kusema kwa sababu ya maneno na kejeli zao, ukasema ngoja niache kusali, tegemea umeisha. Haijalishi watakukejeli kiasi gani, mwambie Mungu nipe stamina ya hawa watu waweze kunielewa, lakini sio swala la kunikatisha nisiende kwenye ibada. Ndio maana nimesema inawezekana hawakuelewi saizi, lakini baadaye watakuelewa. Ng'ang'ana na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kuna muda utakuja wataelewa mafanikio yao yametokana na maombi yako, kupenya kwao kumetokana na maombi yako, kufaulu kwao kumetokana na maombi yako. Na shetani alivyo hana adabu, anatafuta nani mwenye nguvu kwenye familia, kama nilivyokusemesha jana, nani muombaji kwenye familia, kama nilivyokusemesha jana. Vita yote ya familia inakuja juu yako, lengo tu na wewe ukate tamaa. Hautakata tamaa katika jina la Yesu Kristo. Hautaacha kuomba katika jina la Yesu Kristo. Watashindana na wewe, hawatakushinda. Bwana amesema mwite, atakuitikia, atakuonyesha mambo makubwa. Endelea kuliitia jina la Bwana. Haijalishi mazingira yanasema usiombe, haijalishi kuna mazingira yanaonyesha dalili za kuomba zimekatika. Biblia inasema mtafute Bwana hata kama ni kwa kupapasa papasa. Kasome Matendo ya Mitume. Paulo anasema tulimtafuta Bwana hata kama ni kwa kupapasa papasa. Endelea kuja morning glory hata kama ni kwa kujivuta, lakini ni kwa sababu pamebeba nguvu zako. Endelea kwenda lunch hour kwa sababu umechoka. Unapoenda lunch hour kuna kitu cha ziada unakutana nacho. Chuma unoa chuma. Unapokutana na waombaji wenzako namna hii, kuna kanguvu kanaingia ndani yako. Unagundua huko nyuma unatamani tena kuendelea kusonga. Usikubali kukaa peke yako na usikubali kushikiliwa kwenye sheria ya Bwana Mungu wako. Hata mfanyaje, siwezi kukiuka amri 10 za Bwana. Amesema tumwabudu peke yake, sio miungu mingine. Niko tayari mnifukuze kazi, lakini sitatoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Akafungua milango mwanaume, akafungua na madirisha, akapiga magoti, akamlingana Bwana asubuhi, mchana na jioni, kila siku kama ilivyokuwa kawaida yake. Ni kawaida yako kumtafuta Bwana, usiache hiyo kawaida isiondoke. Haijalishi mazingira yakoje, siri ya mafanikio yako imebebwa kwenye kawaida ya ibada. Usiache hiyo kawaida ya ibada.